Katika wiki zilizopita tumetoka katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na baada ya Ramadhani tumeingia kufunga sita za mwezi wa Shawwal, na sasa tunaelekea kuuaga mwezi huu wa Shawwal na kuingia katika mwezi wa Dhulqa'da. Hapo mbele kidogo tu tutakwenda kukutana na nguzo nyingine miongoni mwa nguzo za Uislamu tano, ambayo ni nguzo ya haji. Huenda akili za watu wengine zikadhani na kufikiri kwamba mwisho wa Ramadhani ilimaanisha mwisho wa ibada. Muislamu hafikiri hivyo hata kidogo, hususan pale anapoisoma na kuitabik aya ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya hii ni ujumbe tosha kukuthibitishia wewe na kukufunza, kukuelewesha kwa nini umekuja katika hii dunia. Ikiwa unataka kuishi katika furaha na umridhishe Mola wako, usiisahau hata kidogo aya inayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dhalika lita'lama limadha anta fi dunya limadha atait. Ukiijua aya hii maana yake, utajua kwa nini leo sisi tuko duniani. Sikuwaumba majini na watu ila nimewaumba kwa ajili ya ibada. Kwa kinywa kipana tunasema kwamba Muislamu kwake ni ibada kwenda mbele, na wala usije ukaona umeonewa kwamba al-ibada tilwa al-ibada, umetoka katika ibada unakwenda katika ibada nyingine. Mwenyezi Mungu aliyekuumba anajua maslahi yako zaidi kuliko wewe mwenyewe unavyoyajua maslahi yako ni yapi. Kwa hiyo Allah hawezi akakukalifisha kwa kitu ambacho hukiwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ukiona kwamba huwezi, huwezi wewe na shetani wako, lakini Mwenyezi Mungu amekuandaa akakuumba akakupa dini ambayo inaitwa dinul fitra, yani dini inayokwenda sambamba na maumbile, inayokwenda sambamba na hali yako. Allah ndo muumba wetu na yeye anajua hali zetu kuliko sisi tunavyojua hali zetu. Kwa hiyo hakuna leave katika ibada. Zipo nafasi kidogo Allah katuwekea, ndio maana swala zilipunguzwa kutoka 50 mpaka zikafika 5. Limadha? Litajida fursa wa fusha ayuha almu'min hatta turiha wa tastarih, upate nafasi ya kupumzika, utafute riski. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kakuachia fusha na nafasi, yani na Mtume akakutangazia wazi kwamba inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Kila mtu ana haki yake, kuanzia wewe, familia yako, Mola wako, na mpaka wewe mwenyewe nafsi yako. Wewe mwenyewe una haki, kiwiliwili chako unatakiwa wakati mwingine upumzike, na wakati wa kupumzika Allah ametupa, sio continuously bila ya kupumzika tunaendelea, tuna ibada la tunapumzika. Angalia mwezi wa Ramadhani tumemaliza, lakini utapita mwaka tuingie tena katika Ramadhani, kakuachia na ibada nyingine vivyo hivyo. Wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. Aya nyingine inasema Muislamu unatakiwa umwabudu Mola wako mpaka kifo kije, mpaka siku ya kufa. Hakuna kupumzika, hakuna kwenda leave. Hauwezi ukapita mtu ukamwona mtu mzima sasa kakaa rijlun ala rijlin murtah, limadha la tusalli ana fil ijaza. Kwa nini wendi kuswali? Sema niko leave, leave yangu inamalizika inshallah mwezi huu, nitarudi mwezi ujao. Hakuna leave, hakuna ijaza, hakuna taqaud, hakuna kustaafu katika ibada. Wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin. Ikimalizika hii inakuja nyingine.